KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Tupo kwenye jambo la taifa. Timu yetu ya taifa ya Tanzania imeanza vizuri kwa kufungua vizuri, imepata ushindi wa mabao mawili. Kwa namna ambavyo ulitazama mechi, pengine jinsi ambavyo uliona performance, unaiona Taifa Stars ikifika wapi kwenye mashindano?
Dhamana tuliopewa na nchi, yaani rais wa nchi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katoa vibali hivyo, kaipa kibali timu ya taifa kubakisha kombe la CHAN ndani ya ligi yetu, kaipa kibali Simba Sports kubakisha kombe la klabu bingwa. Vibali hivyo Mama Samia kawatuma Taifa Stars, nibakishieni kombe la CHAN libaki hapa Tanzania, na mna uwezo, uwezo upo. Kombe la CHAN linabaki hapa Tanzania, aliondoki, limeenda kule Crown kutambulishwa na ndio litabaki hapa Tanzania. Timu ya Taifa Stars inabakisha kombe na tuna uwezo wa kucheza. Ukiangalia quality ya uwanjani ya kucheza uwanjani, unaona quality ipo, timu ina mvuto, inacheza vizuri, inashambulia vizuri. Hiyo timu ya taifa. Kwa hiyo tunapoongelea timu ya taifa, tunaongelea mabadiliko ya mpira Tanzania ushabadilika sasa hivi. Kwa hiyo Tanzania tumehamasika juu ya mpira wetu. Kwanza tunaipenda timu yetu ya taifa, tunapenda, tunahamasika, tunaenda uwanjani, tunashangilia timu yetu ya taifa. Mimi ndo kwa mara ya kwanza timu ya taifa ikishinda nafurahi kweli kutoka moyoni. Ndio kwa mara ya kwanza timu ya taifa ikifungwa naumia kweli kutoka moyoni. Sijawahi mimi kuona thamani ya timu ya taifa, lakini msimu huu nimeona.
Kipi kimekufanya uone?
Naona timu ina hamasa, inacheza vizuri, vijana wanajituma uwanjani, watu wanaumia, wanashangilia kwa moyo, unaona kabisa yes, hii ni timu yetu ya taifa. Yeah.
Kwa namna ambavyo mashabiki walijitokeza kwa wingi na tuliona walikuwa wengi na vibe uwanjani lilikuwepo. Kwa namna fulani hivi hamasa kama vile imewaamsha Tanzania, ikiwemo wewe mwenyewe umesema mwaka huu ni tofauti na miaka mingine.
Yeah, tumehamasika sana, yani nimehamasika. Yaani sikuwahi kuipenda timu ya taifa. Yaani sikuwahi kuipenda wala kuichukia. Lakini msimu ndo mara ya kwanza timu ya taifa ikifungwa naumia. Na ikishinda nafurahi huu msimu. Hamasa kubwa, viongozi unaona, watu wameibuka, mashow kubwa limefanyika, wasanii wamecheza, bonge la hamasa ndio inavyotakiwa. Very nice. Nabii mkubwa atajenga historia, rais wa kwanza kuconvince nchi kupenda mpira timu yao ya taifa, Mama Samia. Huyu Yanga nini bwana? Ni Yanga nini? Yanga wameisusa timu ya taifa, achana nao. Wewe unaongelea Yanga nini? Kwenye hamasa umeona tu Yanga, ali kama ulimuona. Vikundi vya Yanga ulivyoona, uliwaona? Kina Godi Yanga uliwaona? Wote wamesusa, wamekimbia, wote wamesusa timu yetu ya taifa. Waache wasuse. Leo hii kishinda ndo wanaanza chenge, kwenye hamasa mlikuwepo nyinyi. Nyinyi mlikimbia nyinyi mkajifanya mpo bize. Leo timu ya taifa imeshinda mnajifanya hakuna striker, hakuna mchezaji bora kama Shabalala. Jinsi mlisusa timu ya taifa nyinyi. Kwenye hamasa mlikuja nyinyi. Shabalala ni mchezaji mzuri, ila kazeeka.
Anaenda Yanga.
Sawa, Mchezaji mzuri sana.
Kazeeka tena?
Ila ashakuwa mzee.
Imekuwaje tena? Mbona kazeeka ghafla?
Mzee kacheza miaka 11 Simba, atakuwa kijana. Kazaliwa mwaka 86 mpaka leo ana miaka mingapi?
Anarudi Simba yule vipi? Bado mzee?
Akija Simba kijana.
Tushajua kodi yake.
Akija Simba kijana. Kama anarudi Simba, Shabalala kijana. Akienda Yanga tukazeeka.
Ndio yale wanasajili wazee tano mkikutana.
Yanga inazeesha. Yanga inazeesha. Omola Mpanzu sasa hivi nani huyu nani? Nani huyu? Zuzu, si Zuzu, si Zuzu.
Pacome.
Zuzu Pacome akaenda kwa Ivory Coast kijana, kurudi Yanga mzee.
Mzee vipi na wakati anawafunga tano?
Kufunga ndo kwani wazee hawafungi magoli?
Mnateseka mkikutana.
Tunafungwa na wazee. Ndio maana tunashangaa tunalia sisi kwa sababu tunafungwaje na wazee.
Msimu ujao beki Shabalala pale.
Sawa.
Utapita?
Sawa, kwani Shabalala, kwani si Shabalala kipindi anacheza Simba, Soa ipo Singida kule. Si Shabalala alikuwepo pale, tulifungwa ngapi na Soa? Au ushasahau?
Mimi bado hujaniambia vizuri kuhusu nyinyi mashabiki na viongozi wa Simba.
Viongozi nimekwambiaje mdogo wangu, usirudishe mambo nyuma. Viongozi sisi tulipiga makelele, viongozi tunataka mabadiliko ndani ya Simba. Hata kama hajajiuzuru mabadiliko tumeyaona ya nini?
Zungumze nao.
Mashabiki wenyewe mnaona mabadiliko yamefanyika ndani ya timu. Fado ndo yani makelele yetu sisi ndio yamesababisha mabadiliko yafanyike, Fado ndo apewe begi la hela. Sasa unapiga kelele za nini? Tumewaona huko alipotoka babu, hawa yule hawa wa South Africa hujamuona Mamelodi.
Yule anapiga chenga mpaka kivuli cha mtu, hujamuona yule wa South Africa?
Benchi sana, benchi sana.
Kama mchezaji katoka South Africa, Mamelodi, timu namba 2 Afrika, kwa Tanzania unasemaje mbaya? Au unanyanywaje mdomo kusema mbaya? Katoka Mamelodi, timu namba 2 Afrika, aje hapa Bongo unasema mbaya, wewe utakuwa mzima.
Hata wale Yanga sema toka ASEC Mimosas.
Nani? ASEC Mimosas ameshika nafasi ya ngapi Afrika? Angalia kwenye takwimu ya Afrika ya ngapi? Hiyo hata na Simba ifikii. Yaani acha kujidharau. Yaani Simba sisi tukimsajili mchezaji kuanzia namba 6 kushuka chini Afrika ni mchezaji wa kawaida. Sisi tunatakiwa mchezaji tumchukue kule juu, tumdokoe kule juu, Mamelodi, sijui Al Ahly, Express ya Tunisia, ndio tunachofanya sisi.
Kama wengine mmewatoa Kenya hapo.
Ndio maana tunaona kawaida. Yaani mchezaji kutoka timu ya kawaida tunamuona kawaida. Umeelewa?
Kwa Simba kuna wachezaji wa kawaida na wale wa moto.
Tunakuja kuwatengeneza profile yao iwe kubwa. Na wao yani waje kujitengeneze kuwa kubwa. Ya, hiyo ndio Simba.
Kuna Morris Abraham, kuna Semfuko au ni wachezaji wa ndani.
Morris nani?
Morris Abraham.
Kati kati pale Morocco baka anazungurusha watu pale Morocco. Wa kawaida yule. Wewe unasemaje? Yanga yenyewe ameshika vichwa vya miguu. Morris kuja Simba ameshika vichwa. Mdogo wangu, huu msimu huu mtalia sana. We Yanga au Simba?
Watalia nani sasa?
We Yanga.
Sasa mbona unanijumulisha na mimi?
We Yanga au Simba?
Taifa Stars.
Awe Taifa Stars. Kama Taifa Stars mtaenjoy mpira wa Simba. Yanga mtalia, Simba mtafurahi huu msimu. Ya, huu msimu wa pesa.
Haya bwana.
Tajiri anamwaga noti. Unajua mimi na bei gani mfukoni sasa hizi? Huyo mo nikuonyeshe.
Tuoneshe hapa. Tuoneshe.
Yaani shabiki wa Simba, hii ni hela maji jamani. Hii maji tu. Hela kunywa maji tu. Kanigea tajiri mo. Wewe unasemaje?
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.